Ni vita ya kisoka kati ya timu ya Jamhuri na Azam Football Club. Nikubakishe katika runinga yako, mwendo ni ule ule, tunakwenda na mwendo mdundo na kumbukumbu ambazo tunakwenda kukupatia si hadithi za sungura na fisi
Mgeni rasmi katika mchezo huu ni mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Ismail Msaraka, na anakwenda kutukagua kikosi msaidiaji na team manager ni Haji Ramadhani Ahmed.
tokea kwanza kwa kombe hili la Mapinduzi, lakini pia miaka 59 maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wenyewe wanamuita Rashid Simai Msaraka,
Kwa upande wa Azam, Wilbo Kenneth Muguna jezi nambari 28, Ismail Aziz jezi nambari 11, ni Rashid, media officer ni Ali Rashid Pizarro na security officer ni Omar Abdikiga.
huyo ndio mkuu wa wilaya ya Mjini.
Karibuni sana katika mechi namba 8 hii ya kwenda kuangalia kati ya Jamhuri dhidi ya Azam.
Azam Football Club, Wilbol Maseke katika nyanda ile, Bruce Kwangwa, Edward Manyama yuko pia, ni waandamizi wa timu. Hamir Mohsin mwamuzi nambari 1, nambari 2, lakini pia namwona mlezi wa timu ya Azam FC Jamal Bakhresa, lakini pia Hashim Ibwe CEO. Mwamuzi wa kati anaangalia saa yake na anapiga kipenga kuruhusu kuanza kwa mchezo huu. Hussein Abubakar Ahmed ametendewa madhambi, head coach kwa upande wa timu ya Jamhuri. Kali Hongala, Bruce Kangwa amejaribu kuingiza ndani, imekataliwa. Mwamuzi anasema mpira huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio handball. Imewekwa chini chini, Prince Dube, imekataliwa kona, lakini kazi imefanywa vizuri na Suen Abdullah Omar, huu ukiwa ni mchezo wake wa kwanza. Imewekwa moja ndani refu ile, pigwa kichwa, line 2, anamwambia Prince Dube ulikuwa tayari umeshaotea. Angalia mpira uliopigwa, alikuwa onside, lakini tafsiri ya line 2 ni kwamba umeotea. Na wafanyakazi kutokea katika viwanda vile vya Mzee Bakhresa. Azam watafanya kitu gani? Tuangalie mpira huo. Prince Dube upango wa mlango kona, amekuwa mkali kweli kweli, anawaambia mmesimama tu, mmekaa kama mlango, hata kutikisika basi. Sopu anaziangalia njia zimekuwa ngumu. Prince Dube, Dube, mpira umetoka nje, shagala bagala. Alijaribu kupeleka kombora lakini off target. Mpango ulikuwa mzuri, lakini shambulizi likawa la ovyo, likashindwa kulenga lango. Nikumbushe mchezaji wa zamani wa timu ya Malindi, kocha Sheha Khamis apewa kadi ya njano. Thuen alikwenda kumchezea Abdul Khamis Sopu, ndivyo sivyo. Imekuwa moja, mlinda mlango amekaa sawa sawa, mpira umekwenda nje, goal kick. Imewekwa pasi nzuri ya chini chini, imepigwa moja refu, mwamuzi ametafsiri kona, mlinda mlango na amefanya kazi nzuri Othman. Kona, angalia kombora lililopigwa, alichunguliwa mlinda mlango lakini alikuwa ameshakaa vizuri. Imewekwa moja ndani refu, ilikuwa kichwa pale pale, mlinda mlango amepangua tena. Kazi nzuri kabisa amefanya hapa Athman Hassan Athman. Angalia ndoo ile aliyobebeshwa mtu ikajaa kweli kweli. Wanatusikitisha vijana baadhi. Imekuwa tena ndani la Lusajo, gonga kichwa, mlinda mlango amepanchi mpira vizuri kabisa. Athman Hassan Athman anazidisha usalama kama mkuu wa polisi vile. Angalia kichwa kilichopigwa kilikuwa kinakwenda kwenye engo ngumu kweli kweli. James Akaminko fundi amepenyeza pasi maridhawa ile, Ameingia kwenye uvungu, ni kona. Angalia pasi iliyopenyezwa, pasi tamu ile ilitumwa ikapewa nauli ya kuendea. Tuangalie kona inayokwenda kuchongwa. Ingiza moja ndani, mlinda mlango ameonyaka mpira moja kwa moja. Ni Azam Tundu ambao wanalisakama lango la timu ya Jamhuri. James Akaminko, fundi wa mpira ameingia nayo ndani kule. Akaminko, Akaminko baba, kona. Na mpira wapi? Ni utupe. Amejaribu kupiga mpira mrefu lakini umekuwa ovyo, imeondoshwa kwa kichwa. Imeongezewa nguvu tena. Ameuzwa vizuri. Lusajo ameiacha moja tu kwa Kipre Junior. Buldas ameweka chini chini. Yo! Ukisikia hadithi njoo utamkolea. Ndio hii sasa. Azam wanatangulia. Pasi ilipigwa ya chini chini ikawa inatambaa tambaa hivi. Ikawa ni hapa na hapa. Hakukuwa na kitu chingine cha kufanya pale zaidi ya kuweka tu mpira kwenye kimia. Ismail Aziz, fundi wa mpira.
Dakika 33, Ismail Aziz akabola.
1-0 Azam 1 Jamhuri 0. Lakini pia na Zanzibar African Sports, mchezo ambao mzee Karume aliuvunja mwaka 1966, lakini iliwahi kuchezwa pia. Angalia nafasi iliyotengenezwa hiyo, mpira ukamkuta Ismail Aziz, ikawa nyepesi tu hapa na hapa, akasema thank you very much, akauingiza mpira kwenye kimia. Azam 1 Jamhuri 0. Umeshapigwa mpira juu, Suena ameramba nyasi, nafasi nzuri hiyo tena imekuwa chini chini, Sopu kona. Tuangalie kona inayokwenda kuchongwa, imeanza fupi hiyo. Akaminko ametishia, imekubali. Akaminko kona, taka kutikisa mtoka kubali. Dube ingizo moja ile, Sopu goal kick. Ni Ismail Aziz ambaye alijaribu kuiunganisha kwa kichwa lakini kakataa. Na kimo cha Ismail Aziz na Abdul Khamis Sopu vinafanana fanana hivi kwa mbali. Leo hana wasiwasi, nafasi nzuri hiyo Sopu. Haya tuangalie atafanya nini Sopu, amempindua mtu kakubali. Sopu, oh! Kataa mpira, bado uko nao. Imepigwa na Kipre, kataa tena. Imepozwa ile. Bruce Edward Manyama. Khamis Sopu. Angalia shambulizi, alipindwa mtu akapita kama upepo hivi. Kijana kutokea Kilwa Songo Songo Lindi kule. Na ninao marafiki zangu wengi watu wa mpira kule Lindi. Angalia ilikuwa ina tamba tamba hivi. Mfalme Shaban Ibrahim, mchezaji wa zamani wa timu ya Jamhuri, amecheza kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Ameuza mpira vizuri. Prince Dube, Aziz Dube amekwenda nao Dube. Kazi nzuri ameifanya Prince Dube. Imesha kupaa juu juu. Angalia mpango huo. Akachunguliwa mtu. Lakini ndivyo hivyo tena, mambo kaenda shakala bagala. Wabatizwa vizuri tena. Kenneth kwake Dube. Dakika 45 za kwanza zinakamilika katika uwanja wa Amani. Kuashiria kwanza kwa nusu ya pili. Hii ni sauti ya Ahmed Mohamed. Azam 1 Jamhuri 0. Abdul wapi ataiweka hii? Anaipaka paka astali ile. Prince Dube ametendewa madhambi bado. Ilikuwa faida kwa upande wao, lakini mwamuzi, kuna ishara ya mabadiliko pia. Angalia wakati anageuka na mpira ule Prince Dube.
Jamhuri wanafanya mabadiliko, Abdul Karim Hamis Faki jezi nambari 3 na Hussein Abubakar Mohamed jezi nambari 20 wanatoka.
Kuna madhambi alikuwa na kuyatenda Jefari Nasib. Ayub Lianga amebatiza kwenye ukuta mpira. Imekuwa nyepesi. Jefari Ndabagenga ametupa mpira. Ayub Lianga ingizo cross ndani kule kwenda nje. Alikwenda kwa mkopo wakati ule. Haya, imesetua vizuri. Prince Dube, Dube pango mida mlango. Athman Hassan Athman. Tolewa pasa kiufundi imefika. Lusajo ametaka kumpa mtu kikoi. Prince Dube, nipe nikupe hiyo. Kipre tena ameitambaliza, imefika. Nafasi nzuri. Oh, mwamuzi anasema mkojo penalty.
Ndani ya kisanduku ameifunika. Maguu ya mtu mzima yanakwenda kutafuta. Angalia pasi iliyopigwa, akawa tayari ameshawatoka walinzi wa timu ya Jamhuri. Nafasi ilikuwa nzuri, akaenda kutendewa madhambi ambayo tafsiri ya mwamuzi wa kati Hamiar Mohsin ni kwamba Ayub Lianga. 1 2 3, Sopu! Bao la pili, mkwaju wa adhabu mtamu kabisa ambao ulikwenda kule ambapo kuku huwa anatagataga mayai.
Dakika ya 52 Azam wanapata goli la pili linafungwa kwa njia ya penalti na
Mlinda mlango Athman Hassan ametoa pasi nzuri, Suleiman ingizo cross, majanga ile nafasi, mlinda mlango ametendwa madhambi, ndio tafsiri mwamuzi wa kati Hamir Mohsin. Angalia mkungu bobo, mkungu wa wali wa nazi ule, linatafutwa bao moja tu. Mwamuzi anakwenda kuingia kwenye mfuko wake, anatoa kadi ya njano. Kipre Junior, fundi wa mpira ball dancer, alishafanyiwa madhambi na Mudrik Ali Hamali wakati anataka kuondoka ondoka, akaenda kuzuiwa, amepinduliwa mtu kakubali. Mpira nao Sopu anaopakapaka sala ameubembeleza ule James Akaminko ameichopu nzuri kwake Prince Dube, yupo onside. Dube ameweka chini chini, imekataa.
Yaya anavalia jezi nambari
Anatoka nje Jafari Nasiri na Bagenga, ambayo imeingia ni Yahya Said Yahya, imeingizwa moja ndani ile ambayo unaweza kusema ni kitovu kwa timu za Wete Pemba. Haya, nafasi Kipre Athman Hassan Athman analijibu swali vizuri kabisa la Kipre. Liverpool ameingia ndani kule, Akaminko amemramisha mtu nyasi. Nani Kipre huyo? Kona. Walinzi wa timu ya Jamhuri, Kipre Junior ball dancer. Mpira alitaka kuzuia hivi lakini akaona bao moja tu. Ingizo ndani ile, amekataa Yahya. Haya, Ayub Lianga na Kabumbu ameiacha moja tu. Prince Dube, Dube Athman Hassan Athman ameonyaka tena mpira. Mpango mzuri umeanzishwa kwa upande wa timu ya Azam Football Club. Alijaribu kuupraise mpira lakini Kipre Junior fundi wa mpira. Angalia nafasi ambayo alijaribu kupeleka kombora lakini Athman alikaa vizuri, mlinda mlango amekuwa na kiwango kizuri licha kwamba wamekubali ni jiji ambalo linajitegemea. Nafasi nzuri kabisa imetambalizwa ndani leo. Kata. Azam mbili. Nafasi nzuri, Ayub Lianga ameipoza ile. Dube amegeuka nayo vizuri. Ni mchezaji ambaye yuko flexible kweli kweli. Kipre imekataliwa kona. Angalia wakati Prince anaingia, lakini tayari imeingiza moja na kwenye freezer. Ayubu anaambiwa ameotea. Alikuwa pia onside. Lion amekuwa akipata tabu kwenye kungamua mipira kuotea. Ameuza mpira, amempindua mtu, kakubali, imeingizwa ile pale, oh, kona. Mpango unatengenezwa, mashambulizi wanayatengeneza, lakini umaliziaji tu. Mtu wa mwisho kuugusa mpira alikuwa ni Kipre Junior Budansa, kama upenyo aliingia kwenye uvungu, imeshapigwa juu juu kule. Prince Dube, nice control ndani ya kisanduku, mwamuzi anafunika mkoja penalty. Ah, hey, hey. Na anakula kadi ya njano pia. Abdurrahman Salim Omar, wakati Prince Dube anakwenda kuzuia mpira, akaenda kuunawa ile dhahiri shahiri. Tuangalie 1 2 3, Abdul Sopu 3-0, ubao unasomeka 3-0.
Dakika ya 71 Azam wanapata goli la tatu lililofungwa tena kwa njia ya penalti na Abdul Hamis Sopu.
Kofia ya ukoka ambayo walivishwa timu ya Jamhuri sasa wamevuliwa, wanapewa ice cream na wanairamba. Angalia mkwaju wa penalti mtamu kabisa. Mlinda mlango Athman Hassan Athman akajaribu kufika lakini akashindwa. Shughuli kwa upande wa timu hii ya Azam sasa inakuwa tamu kama wale wa karamu umejazwa manyama nyama. Khamis Sopu, kijana kutokea Kilwa, hawana tabu. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Jamhuri lina lalama kweli kweli, hawaridhishwi na maamuzi ambayo yanafanyika, na kuna mtu amepewa kadi nyekundu, ni meneja mfalme huyu wa timu ya Jamhuri. Umewekwa mpango ndani kule, mlinda mlango ametendwa madhambi. Maamuzi amekuwa mwepesi kuingamua. Nikukumbushe kundi
Lusajo Mwaikenda jezi nambari 5 anakuja 58 anaingia dimbani kwa upande wa Azam.
anakwenda nje Kipre Junior, nafasi yake inachukuliwa na Cyprian Kachwele. Kipre Goldansa naingia nao wanaohesabu kama mtu wa sensa hivi, ametoa mpira nje mwenyewe na ni goal kick.
Azam wanafanya mabadiliko.
Cleophas Mkandala anaingia anachukua nafasi ya Abdul Sopu, mfungaji mabao mawili kwa mchezo huu wa leo.
Prince Dube anatoka na nafasi yake inachukuliwa na James Evans aliyovaa jezi nambari 22.
Amekuwa na kiwango kizuri, hapana shaka. Madhambi ametenda James Akaminko, fundi wa kabumbu, fundi wa mpira, madhambi ambayo alikwenda kuyatenda. Pasi imefika, ametakula mtu kikoi, anakwenda kupewa kadi ya njano moja kwa moja. Dakika 90 za mchezo na full time, Jamhuri 0 Azam 3.
Dakika 90 zimekamilika.
Mimi ni Ahmed Mohamed.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.